Wal asri innal insana lafi khusr illa alladhina amanu wa amilu salihat watawasaw bil haqq watawasaw bis sabr. Alhaakumut takathur hatta zurtumul maqabir. Mmeghafilika kutafuta mali mpaka mmeingia ndani ya makaburi, hamjafanya neema yoyote. Ndio mtafahamu mtapokutana na malaika hao wa adhabu, watapokuuliza man rabbuka wa man nabiyuka, ndipo utapojua marungu ya chuma leo yako. Na mwanadamu asifikiri anapokufa anakwenda kupumzika kaburini. Hapo ndio safari imeanza upya. Unapokwenda kaburini uende kimya. Na lau wanadamu wangesikia yale yanayoulizwa maiti, basi wote tungeogopa, tusingesogea makaburini, tungerudi kusali mpaka kiama kikatukutia ndani ya msikiti. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema kaburi ni katika viwanja vya pepo au katika viwanja vya moto. Tahadhari Muislamu, tahadhari. Leo dunia imeng'ang'ania kushikamana na vitu kama mpira, vitu vya ambavyo ni vya kupita hapa duniani, wakati swala hana habari nayo. Maumivu makubwa, maumivu makubwa ya Mtume alikuwa na maswahaba wanapata maumivu mtu kakosa swala, lakini leo mtu anapata maumivu kakosa mechi. Mechi ya Simba na Yanga ikimpita nasikia maumivu sana, hapati maumivu.